Tuingie katika mazungumzo. Sasa hivi unaona kila wakati unazungumza hapa shuleni. Kwa hivyo mazungumzo ni nini? Ni maelezo ya mdomo kwa lugha ya kawaida kuhusu suala lolote. Kwa hivyo ni maelezo ya mdomo kwa lugha ya kawaida. Sema hivyo tu. Unakumbuka tu ile lugha ni ya kawaida, ni maelezo. Kwa hivyo kuna mazungumzo ya sherehe za jandoni, kuna kwenye harusi, maabadi, mazishi. Na tunaenda moja kwa moja katika vile vipera vya mazungumzo, na ni sita. Tutashughulikia zote. Kuna malumbano ya utani, ulumbi, hotuba, mawaidha soga na maapizo. Ni hizo sita peke yake, hakuna zingine. Kwa hivyo mazungumzo, kuna maapizo, soga, mawaidha, hotuba, ulumbi na malumbano ya utani. Malumbano ya utani ni majibizano kwa nia ya kutaniana. Ni pale ambapo mnataniana mtu mkijibizana, ndio tunaita malumbano ya utani, na huwa yanatokea kati ya watu wawili au makundi mawili. Ndio maana utaona baadhi ya vitabu vinasema ni majibizano kati ya watu wawili au makundi ya watu kwa nia ya kutaniana. Kwa hivyo utani unaweza kuwa kati ya koo, kati ya utani wa marika, au babu anaweza kumtania mjukuu. Ukiambiwa sifa za malumbano ya utani, hufanywa na watu wawili au makundi mawili. Hiyo ni sifa moja. Pia huchukua njia ya ushindani. Kila mmoja anajaribu kumpiku yule mwenzake. Kuna ushindani, na pia kwa sababu unataniana, mbinu ya chuku inatumiwa. Kwa sababu mtu anajaribu kujiongezea sifa na kumkenjeli mwenzake. Pia kuna masharti yanayotawala uhusiano. Kwa hivyo yanadhibitiwa na yale masharti yanayotawala uhusiano. Kuna watu hawawezi kufanya nini? Kutaniana. Huwezi kwenda kutaniana na mwalimu mkuu, unaweza? Pia ndio sifa nyingine ya malumbano ya utani, lazima kuwe na uhusiano mzuri ndio muweze kutaniana. Ukiangalia umuhimu wake ni upunguza urasmi miongoni mwa wanajamii, ukosoa na kukashifu tabia hasi, utambulisha jamii, uburudisha vile tu. Ulumbi. Ulumbi huu unasema ni nini? Uhodari wa kuzungumza, si huu unasema hivyo? Na ni sawa kabisa. Kwa hivyo ni uhodari wa kutumia lugha kwa ufundi wa kipekee. Ni uhodari wa kutumia lugha kwa ufundi wa pekee. Na ulumbi ule rasmi unaweza kupatikana kotini, kanisani, katika sherehe tuseme za mazishi. Sifa za ulumbi. Kwanza, hutumia lugha kwa njia inayovutia. Pili, hutumia chuku. Katika ulumbi kuna urudiaji mwingi ili kusisitiza jambo. Pia huwa wanatumia vipengele vingi vya lugha. Yaani wanatumia tuseme tamathali nyingi za lugha kama vile maswali ya balagha, methali, taswira. Pia hii ni sifa, hukuza ukakamavu na ni sifa. Yaani tunazungumzia inakuza ule ujasiri wa kuzungumza hadharani. Na ulumbi hubainika au huonekana katika muktadha wa kutoa hotuba.
Kwa hivyo umuhimu, si unajua ni nyenzo ya kuburudisha wanajamii, si ndio? Bila kuwachosha, ni kitambulisho cha utabaka. Kwa sababu ukiangalia tunasema ni kitambulisho kwa sababu ulumbi usisitizwa sana na matabaka ya juu. Ukiangalia katika sifa hiyo ni sifa. Inasisitizwa sana na matabaka ya juu katika jamii nyingi. Pia umuhimu mwingine una uwezo wa kujieleza hadharani, inahifadhi utamaduni. Twende katika hotuba, ndio kipera cha tatu cha mazungumzo. Na hotuba ni maelezo mbele ya hadhira. Uwe tu uko mbele ya hadhira na unaeleza, hiyo ni hotuba. Unajua si hotuba zinatolewa kila mahali. Sherehe za utamaduni, harusi, tamasha za muziki. Sifa za hotuba kwanza huwa katika nafsi ya kwanza. Unafikiria tu wakati unaandika hata insha ya hotuba, lazima iwe katika nafsi ya kwanza, si ndio? Wakati unatoa hotuba lazima pia utumie viziada lugha, ni zile ishara za uso, mikono. Pia lazima hotuba iteue mada mahususi. Na pia hotuba hutolewa na watu maalum kama vile viongozi. Twende kwa mawaidha. Mawaidha haya ni mazungumzo ya kumpa mtu ushauri. Muhimu ni kukumbuka ushauri. Kwa hivyo unampa mtu ushauri. Sifa za mawaidha. Mawaidha hutolewa katika miktadha rasmi. Pia huwa na maudhui mapana. Maudhui kama elimu, uongozi. Ukiangalia mawaidha huingiliana na vipera vingine vya fasihi simulizi. Kama wakati unatoa hotuba unaweza kutumia methali, si ndio? Pia mawaidha hutolewa na wazee au watu walio na vyeo vya juu, yaani vyeo vikubwa. Hizo ndizo sifa za mawaidha. Kwa hivyo majukumu yake ni kuelekeza, vile tulisema, kuelimisha, kuadilisha, kutambulisha jamii. Twende kwa soga tano, mazungumzo kipera cha tano, soga. Na kila mtu anajua soga ni nini. Soga ni nini? Mazungumzo ya kupitisha nini? Wakati. Kile muhimu unapaswa kukumbuka katika soga ni mazungumzo haya hupigwa chuku sana, si ndio? Na lazima pia katika sifa za soga useme kuwa soga lazima ziwe nini? Fupi. Si zinakuwa fupi? Zinakuwa fupi sana. Maapizo ni maombi ya kumtaka Mungu kumwadhibu mwovu. Na tunasema ni maombi maalum ya kumtaka Mwenyezi Mungu au miungu kumwadhibu mhusika mwovu. Ndio maana kwa namna rahisi sahili tunasema ni maombi ya kumtaka Mungu kumwadhibu mwovu. Na sana sana watu wanaapiza hapa kwenye gwaride. Na mnasema watu si watamaduni, mnasema oh, sisi ni wacha Mungu, wacha Mungu, hey. Mimi huangalia ha. Maapizo kila wakati tunasema katika dini usitumie jina la Mwenyezi Mungu nini vibaya, na iko katika zile amri 10, lakini we mnaapiza. Kwa hivyo unataka wakati wote ukifikiria maapizo ufikirie nini? Gwaride. Kwa sababu ni maombi ya kutaka Mungu ama miungu kumwadhibu mtu ambaye ni mwovu, ndio maapizo. Sifa za maapizo: hutumia lugha fasaha, yaani hutumia ulumbi. Hutolewa kama laana, tunalaani ule mtu ameiba.
Tolewa kama laana. Sijataja mtu. Ukienda kusema mimi sijataja mtu. Hutolewa moja kwa moja kwa yule aliyeathirika. Na maapizo huwa yanaleta maangamizi katika jamii. Na ndio maana kwa sababu si umempa mtu laana, ndio maana tunasema huleta maangamizi kwa jamii. Ndio maana sasa watu wa jamii wanaambiwa wasifanye nini? Wasitende mambo mabaya, watende mambo mema. Na sifa nyingine ni maapizo hutolewa kwa watu ambao wameenda kinyume na matarajio ya jamii. Umeenda kinyume na matarajio ya jamii hii, umeiba. Kwa hivyo watu wanaapiza. Swali